Wito huo umetolewa na uongozi wa Jumuiya ya Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi CCM baada ya kupokea zaidi ya mitungi 300 ya gesi kutoka kwa mbunge wa viti maalum, ambayo baadhi yake imetolewa na serikali kwa lengo la kuhamasisha matumizi ya nishati mbadala itakayorahisisha shughuli za mapishi na kuimarisha utunzaji wa mazingira kwa kupunguza ukataji wa miti.
Gesi alizozitoa Mheshimiwa mbunge, ametoa mitungi ya gesi ambayo imejazwa na gesi, mitungi 250 aliyonunua, lakini na Mheshimiwa Rais tunampongeza kaongeza mitungi 100. Hii yote ni mfano wa kuigwa kwa sababu moja kwa moja inawasaidia wakina mama katika masuala ya kutunza mazingira, lakini pia inamsaidia mwanamke huyu katika masuala ya kuepukana na kupata matatizo mbalimbali anayoenda kuokota kuni, lakini vile vile yanamsaidia katika kutunza nyumba, maana kuna wengine wanaachana na wanaume zao kwa sababu anaona kama amechelewa muda mrefu sana kukaa kule akitafuta kuni, na akirudi nyumbani tayari ugomvi unaanza.
Wanawake ndio wanaoathirika sana na utunzaji wa mazingira. Inapotokea uharibifu wa mazingira, tunaoathirika ni sisi wanawake, kwa maana maji tunakosa, lakini pia tunaathirika kutokana hata shughuli zetu za kimaendeleo zinashindwa kuendelea kwa sababu ya uharibifu wa mazingira. Mimi nina imani kupitia rais wetu kwa maelekezo yake, na sisi kama chama tunamuunga mkono, tutaendelea kutoa elimu kwenye maeneo mbalimbali ya wananchi ili kuweza kutunza mazingira yetu ya taifa letu kwa ajili ya maendeleo na uhai wa nchi yetu.
Wangu kwa wanawake wa Sumbawanga mjini na Tanzania kwa ujumla ni kutumia nishati mbadala na tutunze mazingira yetu, kwa sababu ukataji wa miti unapelekea kuharibu vyanzo vya maji, tunakosa mvua kwa wakati na mabadiliko mazima ya tabia nchi ambayo yataathiri kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Kwa hiyo wito wangu, tuwe mabalozi, ile kampeni ya kupanda mti unapokata mti isiishie tu pale viongozi wanapokuwa ziara, bali iwe endelevu.
Kwa upande wake, mbunge wa viti maalum katika mkoa wa Rukwa Bupe Nelson Mwakang'ata amesema mbali na uharibifu wa mazingira, amewiwa kuchangia mitungi hiyo ya gesi ili kuwapunguzia adha wanawake kusafiri umbali mrefu kufuata kuni.
Kwanza kabisa wanawake walikuwa wanapata tabu sana kwenda mwendo mrefu, kwenda kufuata kuni, lakini pia huko wanakofuata kunakuwa na hatari za kuumwa na wadudu wakali. Kwa hiyo ndio maana nikaamua kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais ili wanawake wapate unafuu kwa kutumia nishati mbadala ambayo ni gesi asilia. Na tunashukuru Mungu katika nchi yetu tumebahatika kuwa na gesi asilia ya kutosha, na pia serikali yetu imeamua kufanya kampeni ya kuhakikisha mazingira yetu yanakuwa salama, hayakatwi miti ovyo, lakini pia kupanda miti kwa wingi, miti ya matunda. Lakini pia wanawake wa mkoa wa Rukwa walikuwa wanapata tabu sana kutumia kuni, na nikaona ni bora watumie nishati mbadala kwa sababu ukitumia kuni unapata moshi, wanawake mpaka wanakuwa na macho mekundu. Lakini pia ukitumia kuni unapika kwa muda mrefu chakula, lakini nishati mbadala itawasaidia kurahisisha kupika chakula haraka ili wafanye na mambo mengine ya kijamii ambayo yatawaletea maendeleo.
Baadhi ya wanawake wameelezea changamoto walizokuwa wakikumbana nazo kwa kutumia nishati ya kuni.
Wakina mama wengi walikuwa wakiamka asubuhi wanawaza tunaenda kupata kuni wapi kwa ajili ya kuwapikia watoto wetu, lakini kwa kuwa leo tumepewa mitungi hii ya gesi, nadhani wakina mama hawatakuwa tena na wazo la kwenda kukata miti ovyo. Sasa hivi tutatumia mitungi ya gesi na tutaendelea kununua mitungi ya gesi kwa sababu tayari tumeshawezeshwa.
Kuwa na changamoto sana ya mkaa, na kama hivyo wanavyosema miundombinu saizi ya mkaa, tunakatazwa kukata miti. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa hiki alichotusaidia. Saizi hatutopata shida, tumepata gesi zetu nzuri. Kwa kweli tunamshukuru Mheshimiwa Mbunge.
Changamoto nyingi sana kupitia kuni, tunapatikana mbali zaidi, ila tulipopata kuni gesi, najua mambo yataenda vizuri, tutafanya kazi kwa wakati na tutapika kwa wakati, chakula kitapikika kwa wakati mzuri. Kwa hiyo tunamshukuru sana mheshimiwa wetu Bupe Mwakang'ata, asante sana kwa kuwezesha kina mama kututoa mzigo wa kuni, kutujalia gesi ili tuweze kufanikisha mambo yetu kwa haraka zaidi.
Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi UWT katika wilaya ya Sumbawanga mjini umefanya kikao chake cha baraza la kawaida, huku mkazo ni utunzaji wa mazingira na utekelezaji wa shughuli za jumuiya na chama.